Kwa hiyo sisi hatuna raha na waume, hatuna raha na wanaume.
Naibu waziri ambaye ni mbunge wa kisiwa hiki cha Mafia.
Tunataka magharibi usiku waje tujivitali nao, wanakuja saa 6 tushachoka.
Mimi sina zaidi
Na baa hiyo ndio inochangia hayo yote, kwa sababu pale ya kulewa anayo, lakini huduma za watoto hakuna.
Kwa upande mtoto wa kiume na mtoto wa kike, pale kuna huduma zinatolewa ikiwemo za kuuza maungo. Sasa je, mtoto wa kike naye kwamba atapomaliza shule ende akafanye huduma ile?
Asili kutokana na watoto wakitoka huko wanakuja pale na 200 zao, wanakuja kucheza, wakipata wanaenda kutumia. Wengine anatumia hapo hapo ulevi. Watoto wadogo bado wapo shule, lakini bado wanatumia ulevi.
Anamiliki vijoti. Kwa nini wao wasiseme kwamba vijoti vinalipa? Kwa hiyo wanafunzi wanaathirika tabia wanazoziona pale.
Ndoa za wamama wa kijiji cha Kungwi kata ya Baleni kisiwani Mafia zipo hatarini kuvunjika kutokana na kuwepo kwa baa inayofahamika kwa jina la Madiba, ambayo wanadai baa hiyo imesheheni wanawake wa kila aina wanaofanya biashara ya ukahaba ambayo ni kinyume na sheria. Wamama hao wameiomba serikali kuingilia kati, kwani tayari wanaona athari zake hasa kwa waume zao kuchelewa kurudi, lakini pia watoto wao hasa wa kiume kujiingiza katika vikundi viovu hasa vya kunywa pombe chini ya umri wao. Kikubwa zaidi kuwepo kwa mchezo wa dubu ambao unapelekea wengi wa wanaume wa kijiji cha Kungwi kuacha kuhudumia familia zao na badala yake kutumia muda mwingi kucheza dubu badala ya kutafuta riziki kwa ajili ya familia zao.
Sisi kina mama inatukera kubwa Madiba kwa waume zetu, hatuna raha na waume zetu.
na kufunga, lakini niwashukuru kwanza umati wote bila kuchagua huku wala kule.
Wanawake wale hawapo vizuri, yani wanawake wanatukimbia waume, hatuwaoni mpaka usiku.
Lakini upande mwingine niwashukuru sana wananchi kwa hasa mkutano huu wa leo.
Ukiwauliza na kwambia niko Madiba, na yeye mwenyewe ni Madiba yake ndo kila siku anabadilisha wanawake wale, anawabadilisha, leo anakuja hawa, kesho anakuja hawa.
Nafikiri mmehudhuria kwa wingi sana, lakini niushukuru uongozi ukiambatana na naibu waziri ambaye ni mbunge wa kisiwa hiki cha Mafia.
Unaona? Kwa hiyo sisi hatuna raha na waume, hatuna raha na wanaume. Tunataka magharibi usiku waje tujivitali nao, wanakuja saa 6 tushachoka.
Mimi sina zaidi, wenye masikio wamesikia na majibu mazuri ya kutoka kwa naibu.
Unaona hapo? Tukiwaambia nakwambia sijui wanaume na maendeleo, wanawake na maendeleo. Maendeleo yenyewe ndo hayo.
Mimi nafikiri amejibu vizuri, lakini sasa nikisema maneno hayo yote natamka rasmi kwamba mkutano huu nimeufunga.
Ikifika usiku mtu jiandae na mumeo akae vizuri, ujipe nafasi umpikie ale ashibe. Lakini Madiba anatuua. Madiba huyu sana baba huyu analeta wanawake kila siku, anabadilisha wazuri wazuri wale. Tena hapo watu wanawake tena hawajitambui, wanaume hawajitambui tena. Unaona? Kwa hiyo si kelele letu kubwa hilo, changamoto la Madiba.
Hivi kama ni mzazi, Madiba inatuasili kwanza kwa vijana wetu, na hasa huu mchezo huo wa dubu ulivyoingia. Ina maana watoto wanaiba, japokuwa wizi ulikuwepo, lakini sasa hivi umeongezeka. Watu wazima kuanzia saa 12 hadi saa 5 za usiku wanaume wako hapo, wanalewa, wanafanya kila hali, hususan na hata wafanyakazi wa serikali. Utakuta askari wa magereza wanatoka wapi kule wanakuja hapo, wanalewa, wanaondoka, hawajitambui, kucheza hilo dubu na kila hali. Yaani kusema ukweli, Madiba inatuasili. Na ukiangalia wafanyakazi wa pale, mara leo kaletwa mwanamke huyu, leo kesho kaletwa mwanamke huyu, na akishafika tena hapo watoto wetu hawajitambui, wanaume wazazi hawajitambui, yani panakuwa hapo vululu vululu tu. Unasikia tu, oh, leo kaletwa mfanyakazi fulani, visuruali vitopu hapo tena kina baba hawachezi mbali na watoto wetu. Kwa hiyo kusema kweli, Madiba inatuasili kwa watoto na wanaume nyumbani. Wanaume hawatuna.
Hawa Madiba wanavitupa ovyo, watoto wetu wadogo wanaokota na wanavitumia. Kwa hiyo sisi hapo bado tunaathirika hasa. Tuasiri kutokana na watoto wakitoka huko wanakuja pale na 200 zao, wanakuja kucheza, wakipata wanaenda kutumia. Wengine anatumia hapo hapo ulevi. Watoto wadogo bado wapo shule, lakini bado wanatumia ulevi.
Darasa 7 anakwenda kwenye sehemu hiyo mpaka saa 7, saa 6 wanapofunga anarudi nyumbani. Nilishawahi kumfuata mwalimu nikamwambia, huyu mimi sitaki majira ya saa 1 au 2, nataka awe wapi? Nyumbani. Mtoto anafika mpaka saa 7 na akisharudi saa 6 na akisharudi kule nyumbani hali na pengine mchana kutwa hakula. Huyu anapata wapi chakula kama hakuiba hiyo? Anaiba hela nyumbani, anacheza dubu, anapata kula mle mle kwenye hoteli.
Aisha Mashaka, kero ya Madiba. Kero ya Madiba ni kero. Kwa sababu pale Madiba napa na wanafunzi mpaka wanafika hatua wanafunzi wanasema vijoti vinalipa. Kwa sababu gani wanafunzi wanasema vijoti vinalipa? Kwa sababu wanaona. Kwa nini wao wasiseme kwamba vijoti vinalipa? Kwa hiyo wanafunzi wanaathirika tabia wanazoziona pale. Na wanafunzi wa kiume pia, watu wanakunywa bia pale na usiku wanawauzia pale. Mkweli mwanafunzi atasema kijoti kinalipa kwa sababu anaona vijoti pale jinsi wanavyopata pesa, na pesa kupitia kwa baba zao, wanapata pesa kupitia kwa baba zao, na ndio maana wanafunzi mpaka wanaona kivu wanasema vijoti vinalipa.
Mwanafunzi kwenda anasema vijoti vinalipa kwa sababu anaviona. Sasa leo sisi kero yetu tutaipeleka wapi? Ukiwapelekea serikali ndio hivyo tunalichukua. Ukiwapelekea serikali tunalichukua, lakini kusema kweli Madiba inatuathiri.
Jafaki kutoka Kungwi. Changamoto iliyokuwepo, mimi nina watoto ambao niliozaa na mwanamme, ila watoto hawapati huduma, lakini pesa ya kulewa anayo, hawajali wala nini. Nishafika mpaka ustawi wa jamii, nishafika kila sehemu, lakini ndio hivyo. Uji huo wa shule unaambiwa nilipe mimi, fomu za shule nilipe mimi, chakula niwape mimi, malazi niwape mimi, na mbali majukumu mengine tofauti ambayo yanaonikabili. Kwa hali hii hatutoki, na baa hiyo ndio inochangia hayo yote, kwa sababu pale ya kulewa anayo, lakini huduma za watoto hakuna.
Faidha Juma Kizanda, mimi na kazi hapo hapo kwenye Madiba. Madiba ilipo ipo katika eneo la shule na kihaki kwamba haistahili. Huduma zinazotolewa pale hakuna muda maalum. Hata sasa hivi ukienda unakuta watu wanapata vinywaji. Kwa hiyo hapa pana watoto. Je, mtoto anajifunza nini? Kwamba anapotoka shule kesho akienda na yeye alewe, kwa upande mtoto wa kiume, na mtoto wa kike pale kuna huduma zinatolewa ikiwemo za kuuza maungo. Sasa je, mtoto wa kike naye kwamba atapomaliza shule aende akafanye huduma ile? Kwa hiyo kiukweli swala la Madiba linatuathiri na linatuumiza kwa sisi wazazi, lakini hatuna pa kupeleka. Tukipeleka kwenye uongozi wa kijiji, sijui wenzetu kama wakipewa chochote kitu utasikia na sheria, sijui ana nini. Tunaumia ni sisi wafanyakazi wanaokuja hapa, walimu wao wanakuja baada ya muda kadhaa anaondoka zake, haribikiwi na chochote. Lakini sisi ndio wenye wazazi ambao wanaostahili kuishi hapa. Ni hayo. Vile vile upande wa ume zetu inafika hatua mtu ana shilingi 2000. Sasa 2000 ile hawezi akanunua unga kusema alete nyumbani ale na familia yake, anaenda kuipeleka pale ili akacheze. Kwamba yeye anaona ni furaha, lakini katika familia wazazi tunabeba jukumu, kina mama tuna jukumu kubwa. Mtoto msomeshe wewe, sijui hizo hela za kwenye nini ulipe wewe kama mzazi. Kwa hiyo tunaumia, haitusaidii chochote sisi.
Paul Kieyeu, afisa tarafa Kaskazini, amethibitisha kuwepo kwa adha hiyo na kueleza serikali inatambua kuwepo kwa baa hiyo na watatumia sheria ili kuhakikisha tatizo hilo linamalizika kwa wananchi wao.
Sisi ofisi ya mkuu wa wilaya na mkurugenzi mtendaji tutalishughulikia hili swala la Madiba, kwa sababu tukiangalia haya mazingira hapa tunafahamu kabisa pana nyumba ya ibada hapa, halafu pale pana kitu kinaitwa Madiba. Kwa hiyo na wataalamu hawa wa ofisi ya mkurugenzi nafikiri tutaliweka sawa hii. Halafu hiyo Madiba inamhusu mwenzetu mtumishi wa umma. Kwa hiyo tutaliweka sawa. Uzuri watoa hoja hawa wenyewe wanasema kijiji hiki cha Kungwi hivi vitu vipo vingi, lakini vile vilivyopo mazingira mengine vipo kwenye mazingira ambayo yanakubalika na jamii. Kwa hiyo na hiki hapo tutamshauri mwenzetu apeleke kwenye mazingira ambayo hii jamii inayakubali kwamba kikikaa huko hakileti usumbufu kwenye mazingira haya ambayo yapo hapa. Asante sana.
Kutoka kijiji cha Kungwi, kata ya Baleni, kisiwani Mafia, ni Hadija Waziri na hii ni Haswa TV.